Lakini kubwa, tuendelee kumwombea, kumtetea, kumsemea Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu huyu ndio nembo ya taifa. Na mtu akisema kwamba kumsemea rais, kumtetea, kujenga hoja ni uchawa, amechawika mwenyewe. Kwa sababu ukipendezwa na jambo, asili ya mwanadamu lazima jambo lile ulipende na ulipongeze, ndio asili ilivyo. Na ushahidi wa kiakili, mtu anayefanya vizuri sana pongezwa. Acheni wanaosifia wasifie kwa kiwango wanachoweza. Kusema mtu anasifia ni chawa, anajipendekeza, mwache na wewe fanya yaliyo ya kwako. Kila mtu ana njia yake na chaguo lake katika ardhi hii. CCM inawaomba wanachama wake na wananchi kuendelea kunena mambo mazuri yote ya Daktari Samia Suluhu Hassan na kumkingia kifua dhidi ya mashambulizi ya yeyote. Na hapa kifua mkikinge kwenye mitandao ya kijamii, sio barabarani, kwenye mitandao. Mashambulizi yako mitandaoni. Kwa hiyo wana CCM na wananchi wenye nia njema na serikali yao waihami CCM, waitetee CCM, wamtetee rais wao, watangaze mazuri ya rais wao anayofanya ndani ya mitandao ya kijamii. Tuache vyama vile vinavyojifia vijifie, si ndio? Nani anaweza kuzuia kifo? Yupo? Yupo. Sasa kuna vyama vingine pengine vinaelekea kufa. Na ndugu zangu, mnafahamu sayansi iko wazi ya siasa kwamba chama ili kiwe hai, moja, lazima kiwe na mtaji wa wanachama, si ndio? Ukiwa na wanachama wewe si ndio unakuwa hai. Lakini la pili, uwe na wapenzi wa chama nje ya wanachama. Sasa CCM inao wanachama na inao wapenzi wa chama. Sasa vyama vingine vina wanachama kidogo, lakini vina washabiki. Sasa chama hakikui na akiwa hai kwa kuwa na washabiki. Washabiki ndani ya chama cha siasa sio mtaji, kwa sababu shabiki anakwenda na upepo, likibadilika naye kaba. Ndio maana wakiwaita njooni twende Hawaii tukaandamane, hawaandama, kwa sababu si wanachama na si wapenzi wao, ni washabiki. Sasa tuwaache wafe na ya kwao, acha lizame, sisi tunasonga mbele. Sisi